Usiku wa kuamkia leo ilifanyika hafla ya uzinduzi wa tuzo za Tanzania ambapo tuliona wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali ambapo waliweza kukutana katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale. Lakini pia licha ya hilo, kubwa zaidi ambalo lilionekana kufanyika ni utoaji ama ugawaji wa stahiki za wasanii, nazungumzia mirabaha, ambapo siku ya jana ndio ilikuwa siku ya kwanza kwa upande wa baadhi ya wasanii kuanza kupata stahiki zao. Sasa tulipata kuona wasanii mbalimbali kama Ali Kiba, Ibra wa Harmonize, Rose Muhando na wengine wakienda kuchukua cheki za mikwanja ambayo wameweza kugaiwa na COSOTA kutokana na pesa ambazo wameziingiza sehemu mbalimbali. So tumepata kuona hivyo, lakini pia baadaye wakaja wakafafanua kwamba wale walikuwa ni baadhi tu ya wasanii ambao watawakilisha kupata hizo mirabaha zao, lakini bado utaratibu unaendelea na wapo wasanii wengine wengi ambao wamesajiliwa na COSOTA watakaopata mirabaha hiyo. Sasa hafla ilikuwa nzuri na wasanii wengi walionekana pale, akina Hamisa Mobetto, akina Ali Kiba na wengine kibao kujitokeza, akina Barnaba kwa ajili ya kwenda kushuhudia kitu kikubwa kabisa hicho, hasa katika upande wa burudani. Tunaona kwa namna gani ambapo serikali ya sasa hivi imeamua kushika hatamu ama kukaa kifua mbele kuhakikisha wasanii wanaendelea kupata ama kufaidi matunda yao ya kila siku. Sasa leo tumepata kuona kwa baadhi ya maproducer wakubwa sana hapa nchini Tanzania, namzungumzia S2kizzy pamoja na Lizer Classic. Lizer ni producer wa WCB ambaye amefanya hits kali, lakini pia tukienda kwa upande wa S2kizzy ni producer ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwa Tanzania, pia hata nje ya Tanzania. Sasa wao wamekuja na kulalamika zaidi kuhusu issue za mirabaha kwamba zimeenda kuwa favor zaidi wasanii, lakini hazijaenda kwa maproducer, yani watayarishaji wa muziki. Wamelalamika kama ifuatavyo. Nikienda kwenye page ya ukurasa wake wa Instagram, Lizer Classic, producer huyo wa Wasafi, yeye aliandika na kusema kwamba moja kwa moja tungekuwa tunafanya research ya jambo fulani kabla ya kulifanya na kujua taratibu zake na sheria zake, ili tunapolifanya tuwe tumelifanya kwa usahihi. Ni ajabu kuona eti katika mambo ya mirabaha watayarishaji wa muziki, yani producers, hawamo. Ni ajabu. Hivi kuna muziki bila producer? Kwa kweli inastaajabisha. Kwa hali hii tutaendelea kuchelewa, tutaendelea kuchekwa na wenzetu kila siku. Ndio kitu ambacho amekiandika hiki producer Lizer Classic. Lakini pia ujumbe huo ukaripostiwa na S2kizzy. S2kizzy naye pia akaongezea ujumbe mwingine kwa mbele na kuandika kwamba tumeshadharaulika sana sana sana. Leo hii kwenye mirabaha eti mtayarishaji hayupo kweli. This is not fair at all. Tumekubali kuwa nyuma kwenye masuala mengi sana ya maslahi, lakini tunafanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii. Lakini tunachoambulia ni kutopewa kipaumbele kabisa. So hii imelalamikiwa na maproducer hawa wakubwa ambao wanatayarisha kazi kubwa sana, ambapo hata wengine pia wanaweza wakawa washapata mirabaha yao sasa hivi. Hii imekuwa kubwa kwa sababu inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na malalamishi ya watayarishaji hawa. Lakini kama tunafahamu sheria za mirabaha zinakuwa vipi, kwa hiyo swala hili tuwaachie wenyewe COSOTA pamoja na BASATA, ambapo pengine wanaweza wakaja na majibu sahihi kutokana na malalamishi haya ya kwamba ni kwa nini kwa upande wa maproducers hawajapata stake zao. Lakini kwa upande wangu nakumbuka mara ya kwanza kilifanyika kikao kuhusu mgao wa pesa za mirabaha kwenda kwa wasanii na watu wote ambao wanahusika kuifanya kazi ya sanaa. Sasa nadhani tunahitaji elimu kubwa zaidi kwa ajili ya hili ili watu waweze kuelewa zaidi ni kitu gani hasa kinapatikana na kila mtu aweze kupata cha kwake, mgao aweze kupata. Hii ni MwanaHALISI TV, endelea kufuatilia kwa updates nyingine mbalimbali. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.